Bora, makini, mahiri, wachapakazi, wabobezi, kutulea vyema, kutufundisha na elimu bora kutoa. Na sisi pia tunazingatia taaluma yetu iwe bora, nidhamu bora, taaluma bora tuidumishe daima. Dr. Samia SH tukazane, nafasi ni ya kwetu. Adui mkubwa katika jamii ni janga la ukimwi lisilo na chanjo, kinga wala tiba, yatupasa tujihadhari. Nidhamu bora, taaluma bora tuidumishe daima. Dr. Samia SH tukazane, nafasi ni ya kwetu.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu mwenyekiti na ndugu Rasi, nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutupa afya njema na hatimaye tumeweza kukutana siku ya leo hapa. Yawezekana kabisa wako wenzetu walipenda kuiona siku ya leo, lakini Mwenyezi Mungu amependezwa nao. Hivyo sisi hatuna budi kumshukuru. Lakini la pili, nichukue nafasi ya kukushukuru sana Rasi kwa namna ulivyohangaika kunipata ili nije kuwatembelea mkoa huu wa Songwe, hususani kwenye shule hii. Uliponiambia utafanya ziara kidogo, utaenda kufanya mkutano, nikakuuliza kuna shule ya sekondari ya wasichana? Akaniambia ndio. Nikamwambia hapo ndio unapopata kanisa, ili vijana hawa wapate kumuona mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania, ili mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania apate kuzungumza nao na kuwatia moyo na kuwaeleza masuala ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lengo lake ni nini katika kujenga shule ya sekondari ya wasichana. Nimefarijika sana kwa kunileta hapa na kushukuru sana ndugu mwenyekiti na ndugu Mheshimiwa Rasi. Wanafunzi, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru na kumpongeza sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa na maono makubwa hususan kwa watoto wa kike. Pamoja na kwamba ameamua kuboresha swala la elimu, lakini akasema hapana, swala la elimu ni zaidi kwa watoto wa kike. Kaamua kujenga shule kila mkoa kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hiyo hatuna budi kumpongeza sana sana sana. Ametupa upendeleo mkubwa, akitambua mtoto wa kike ukimsomesha umesomesha taifa zima. Uongo kweli? Hata kina baba wanalijua hili.
Ni kweli wanalijua.
Kwa hiyo wanangu, nawaombeni, nawaomba msome kwa bidii. Na kwa bahati nzuri mmelichukua jina la shule hii Dr. Samia SH, maana yake Suluhu Hassan. Msimwangushe. Tusome kwa bidii ili tuweze kufaulu vizuri. Tusilitumie jina hili hapa kwenye hii shule matokeo alafu yanakuwa ya ovyo ovyo tu. Hapana. Tusome kwa bidii, tufanane na jina la Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni nini? Mnaposoma vizuri, mkafaulu vizuri, mkaliheshimisha jina hili, yawezekana miongoni mwenu atatoka rais ajaye. Yawezekana miongoni mwenu akatoka waziri mkuu ajaye mwanamke. Yawezekana miongoni mwenu akatoka makamu wa rais.
Kwa hiyo niwaombe wanangu, someni kwa bidii. Fia kwenye kitabu, kama vile nzi kufia kwenye kidonda ni halali yake. Kwa hiyo na wewe kufia kwenye kitabu ni halali yangu. Someni kwa bidii. Rais wetu ametupenda, anataka watoto wa kike msome ili baadaye mje kuwa viongozi wa baadaye, ili muweze kwenda kusaidia familia manyumbani mtakapokuwa sasa mmemaliza, mmepata majukumu mengine, basi wewe unakwenda kuwasaidia wazazi wako ambao wamekusomesha. Uongo kweli? Ndiyo. Kwa hiyo someni kwa bidii, saidianeni. Ukimuona mwenzako yuko nyuma, jitahidi kumsaidia, onyesheni upendo, pendaneni. Na wewe ambaye unajikuta kwamba uko chini, wenzako wanakupita, usifadhaike. Jitahidi kuwaona wenzako, waambie nisaidieni, mwenzenu somo hili linanipita, hakuna ubaya. Ukiona vipi, mwendee mwalimu, mwambie mwalimu, somo hili nimesoma lakini sijakuelewa alivyonifundisha. Mtakwenda vizuri, au sio wanangu? Someni kwa bidii. Niwapongeze sana walimu kwa kazi kubwa na nzuri, kwa maana mmekabidhiwa hili jukumu kwa ajili ya kuwafundisha watoto hawa, kuwalea. Wanatoka kwenye malezi ya wazazi mbalimbali wa aina mbalimbali, lakini nyinyi hapa mnawaunganisha, wanakuwa na malezi ya aina moja. Ni kazi kubwa. Kila mmoja ametoka na tabia yake huko, lakini anapofika hapa nyinyi mnawasawazisha, wanakuwa na tabia moja. Mimi niwashukuru. Tunajua kazi hii ni ngumu, haifanani na kiwango kile ambacho mnalipwa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Na serikali yenu bado Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuangalia ni namna gani aendelee kuboresha maslahi yenu. Endeleeni kujitolea, kwa sababu kazi mnayoifanya haifanani na kipato mnachokipata. Mungu ndiye atakayekuja kuwalipa hapo baadaye. Watoto hawa wakisoma wakifaulu vizuri, iko siku anakukuta mzazi, ah, huyu alikuwa mwalimu wangu huyu. Ah, mzee nenda kapate soda. Kama unakaa kwenye kiti kirefu, mzee nenda kapige chupa moja pale. Maelekezo yake na nia yake njema ya kuhakikisha kwamba shule inajengwa ya wasichana hapa. Hongereni sana sana kwa kujali swala la elimu. Lakini niwapongeze kwa maana ya mwenyekiti wa kijiji na serikali yake ya kijiji, mwenyekiti kwa maana ya mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa halmashauri, kwa namna ambavyo mmeweza kusimamia juu ya swala la ujenzi wa majengo haya. Serikali imeleta fedha, nyinyi mnazisimamia kuhakikisha kwamba zinatumika kama ilivyokusudiwa. Najua kazi ni ngumu, mkurugenzi, na wakurugenzi ndio tunaowategemea, kwa sababu usiposimamia sawa sawa, pesa mnashtukia haiwezi isitosheleze kujenga majengo haya. Lakini nakuaminia kwa sababu ulikotoka na kujua. Mmepata mkurugenzi mzuri, mmepata mtendaji bora. Sio bora mtendaji, mmepata mtendaji bora. Mtumieni, shirikianeni naye kuhakikisha kwamba mnajipatia maendeleo ndani ya halmashauri yenu ya Tunduma. Mimi namfahamu vizuri huyu binti toka anasoma. Namfahamu sana juhudi zake katika nafasi mbalimbali ambazo alipewa na serikali. Ni msomi mzuri. Ukimtazama hivi hivi unaweza ukasema huyu naye tumeletewa nini? Mtumieni, ni kichwa, ni mbunifu. Mwenyekiti wa halmashauri, Umepata mkurugenzi, mtumie huyu. Anaandika maandiko mengi tu. Huko alikokuwa alikuwa anaandika maandiko, unashangaa wanapata fedha na wanafanyia kazi za maendeleo. Kwa hiyo mtumieni.